Nuhu aliwashuhudia majirani zake au aliwashuhudia watu wengine. Majirani zake wote walikuwa corrupt, walikuwa ni watu ambao hawampendi Mungu, walikuwa wicked, walikuwa waovu. Lakini tunaona Nuhu alikuwa justified, alihesabiwa haki kwa sababu maisha yake yalimtangaza huyo Mungu wake. Katika Petro wa pili ile sura ya 2 na ule mstari wa 5 anasema, wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi. Hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu kwa wasiomcha Mungu. Biblia inamwita au Petro anamwita mjumbe wa haki. Pamoja na kwamba alihubiri miaka 120 bila kupata mshirika, lakini alikuwa mwaminifu, akawaambia habari njema za yale yanayokuja mbele ya safari. Miaka 120, lakini akaweza kupata waumini kutoka katika familia yake, na Mungu akahesabu kwamba hiyo ni haki. Sasa sisi sijui kama majirani zetu tunawahubiria nini, wanaelewa nini kwa habari ya maisha yetu, wanatamani nini? Maisha yetu je, tunavyotembea yanamfanania huyo Mungu ambaye tunamwamini na tunaambia kwamba tunamwamini huyo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi? Kwa sababu nje ya pale kweli Mungu atusaidie. Na leo naomba kweli tufanye maamuzi kuwa washuhudiaji wa haki na kusimama katika haki, na hata watu wengine watamani kwamba jamani, ningependa lile kanisa unaloenda, napenda kuwa mshirika pale unapoabudu, kwa sababu nakuona wewe ni baba wa tofauti na ni mama wa tofauti, ni kaka wa tofauti. Bwana asifiwe.